Wapendwa familia ya Baba Askofu mstaafu Dr. Stephen Munga na sisi sote tuliohudhuria hapa, sisi kwa niaba ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, kwa niaba ya Dayosisi ya Mashariki na Pwani, tunamshukuru Mungu jinsi ambavyo kwa njia yake ametuunganisha na familia hii kila wakati. Ni matumaini yetu kwamba hata kupitia ibada hii basi tutaendelea kuombeana, lakini pia isiwe mwisho kuwa pamoja. Niwashukuru sana na karibuni sana sana. Niwashukuru pia maaskofu ambao wote wamefika, si kwa upendeleo, lakini nimefurahi pia kumwona ndugu yangu Bandekile. Mungu akubariki sana. Huyu ni ndugu yangu. Washukuru viongozi wa kisiasa ambao tupo. Mungu awabariki sana. Wengine nimekuwa nikiwaona tu kwenye vyombo vya habari, lakini sasa leo nimewaona kwa karibu. Mungu akubariki sana ndugu yetu Heche na wengine. Mungu awabariki katibu. Mungu akubariki sana sana. Na hii ndio Tanzania ambapo tunapotokewa na jambo kama hili tunakutana kwa pamoja. Bwana asifiwe. Nishukuru sana kwa upekee sana sana Baba Askofu Bagonza, tulikuwa naye kwenye mkutano hapa na akarudi Karagwe, lakini kumbe Mungu alikuwa na mpango uwepo hapa. Mungu akubariki sana. Nakushukuru sana maaskofu wote ambao mmeweza kufika katika shughuli hii. Shukuru na niwaambie, Mungu anaruhusu mambo mengine ili kuendelea kutuimarisha. Anaendelea kutuimarisha. Amemlaza Baba Askofu Munga mapema kabla yetu au kabla ya kaka zake, ili tulioko hai tuendelee kuyaweka maisha yetu mikononi mwa Mungu ili tutakapoitwa tuwe tayari. Bwana asifiwe. Mama yetu Mheshimiwa Balozi, nimefurahi sana sana. Mimi ni shuhuda familia ya Munga, yani kwa maana aliyelala Baba Askofu Dr. Stephen na pia mama Dr. Annette Munga, mara zote walizungumza juu ya Sweden, na kuwepo kwako sijashangaa. Mimi niseme sijashangaa kwamba mmekuja hata katika hali ngumu hii kuja kumuona dada yangu Annette. Ninyi kweli ni watu wa Mungu. Nilimwambia kwa Kiswidi kidogo ninachokifahamu, tax miken, yani ndaga fijo, yani thank you very much. Nashukuru sana ndugu zangu, tunapopata mtu akipata shida ndio wakati wa kwenda. Bwana asifiwe. Hapo ndipo tunapoweza kuonyesha imani yetu. Wachungaji ninawashukuru sana wote wa madhehebu yote, ninawashukuru mno kwa heshima tuliyompa mchungaji mwenzetu. Bwana asifiwe. Lakini mniruhusu nimshukuru sana huyu mama. Nimshukuru sana huyu mama. Yeye anaitwa Janet na mama askofu ni Dr. Annette. Sasa Janet na Annette tunawashukuru mno. Mmeufanya msiba huu wa mwepesi kwa jinsi ambavyo mmeandaa ibada hii vizuri. Kushukuru sana mkuu wa idara pamoja na msaidizi wa askofu kwa mambo yote mlioyafanya. Mungu awabariki sana sana. Asante kwa usharika wa Kunduchi kwa kazi hii yote. Sasa tunapoelekea mwisho, kabla ya kutoa baraka, tutatoa baraka na baadaye tutaruhusu wale wachache ambao hawakutoa heshima za mwisho, wakiongozwa nadhani na balozi pia. Balozi alishatoa. Wale wachache ambao hawakutoa heshima za mwisho watatoa. Kama alivyosema kutoka katika familia, kutakuwa na ibada Tanga leo. Kwa hiyo tutawaruhusu wenzetu watangulie.
Ili sisi watu wa nuruni, mwili wa mtu huyu wa nuruni uende ukiwa na nuru, ili tusimpe nafasi muovu wa giza kwa jambo lolote. Kwa hiyo tatamani sana mwili wa Baba Askofu mstaafu uende mapema kabisa ili ibada zile na mambo mengine ya matayarisho ya kesho yaweze kufanyika. Niombe wale wachache kutoka wa Mashariki na Pwani, tunaimba lugha mbalimbali. Nimeambiwa kuna wanaoweza kuimba Kisambaa. Kama mnaweza kuja kwa dakika mbili kwa haraka hapa, au mnataka kuimba mkiwa hapo hapo hapo, eh? Haya, naomba msimame na muimbe, na nitawaomba wachungaji wale walioandaliwa kwa ajili ya mistari wawe tayari, wimbo unapoisha wawe tayari wamesimama hapa mbele wakizunguka jeneza.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube.